7 ni mie wako Hassan Juma. Hii leo basi nimefupisha makala kidogo manake baadaye kidogo tutaelekea nchini Rwanda ambapo nchi hiyo ya Rwanda inaadhimisha kusitishwa kule kwa mauaji ya halaiki yanafahamika kama genocide. Ilikuwa mwaka 1994 na ni miaka 23. Hivyo basi leo wanasherekea kusitishwa huko kwa mauaji ya halaiki. Nitajiunga baadaye na mwanahabari mwenzangu Eugene Anangwe, manake atakuwa anamhoji moja kwa moja rais wa Rwanda Paul Kagame. Na kumbuka kwamba pia nchi hiyo ya Rwanda itakuwa pia inaandaa uchaguzi wake sawia tu na nchi hii ya Kenya. Hivyo basi utaniwia radhi mpenzi mtazamaji nikikukatiza katiza kidogo, lakini ndio hali halisia ilivyo, sio? Manake kituo ni KTN News na sisi habari zinapochipuka huwa tuko nazo ange, au sio? Hivyo basi nitakujuza yale ambayo yamejiri katika viwanja vyetu. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali kwamba makala kidogo leo nimeyafupisha, ndiposa nimpishe mwenzangu Eugene Anangwe aliyekita kambi nchini Rwanda, atakuwa anakuletea mahojiano haya moja kwa moja na rais wa Rwanda Paul Kagame. Naam. Mashabiki wa ligi kuu ya kandanda humu nchini KPL watapata fursa ya kutazama timu zao kwenye runinga. Hii ni baada ya kampuni ya Bamba Sport kutia mkataba wa shilingi milioni 36.7 ya kupeperusha moja kwa moja matangazo ya mechi za ligi kuu. Bamba inachukua hatua ya kupeperusha mechi za ligi kuu ya humu nchini baada ya kampuni ya SuperSport kutalakiana na KPL mwaka huu. Akiongea katika hafla ya uzinduzi wa mkataba huo, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Bamba Patrick Quarcoo alisema kwamba mkataba huo utakuwa wa msimu huu na kampuni hiyo na fursa ya kuongeza mkataba huo kwa muda wa miaka 10 itazungumzwa baadaye. Naam, ndio swali ambalo nimelipigia mbizi katika mitandao ya kijamii, manake nimekuuliza, je, kupeperushwa kwa michuano ya ligi kuu na Bamba kutasaidia ukuaji wa ligi hiyo hapa nchini? Je, kupeperushwa kwa michuano ya ligi kuu na Bamba kutasaidia ukuaji wa ligi hiyo humu nchini? Manake kumbuka kwamba michuano hii awali ilikuwa imepeperushwa na kampuni ile ya SuperSport, lakini kutokana na kile walichodai kwamba ilikuwa ni kutoafikiana katika malengo, maazimio na KPL, wakatalakiana. Sasa wamepata, ama tasema KPL wanabambika sasa, manake wameoa ama wameolewa na Bamba. Ndio nakuuliza, je, kupeperushwa kwa michuano ya ligi kuu na Bamba kutasaidia ukuaji wa ligi hiyo? Je, KPL, kubambika kwa KPL kutasaidia ukuaji wa ligi hiyo? Sema nami, nipo katika mitandao ya kijamii @Hassan Juma. Abula ni @AbulaAhmed. Makala kama kawaida ni hashtag ama alama reli Zilizala Viwanjani ama hashtag nyingine KTN News. Sema nami, bila shaka nitapitia rafa zenu pindi nafasika papa hapa studio, lakini kwanza tuangazie uhamisho wa ligi inayoenziwa na wengi sana duniani, ligi kunradhi, iliyo na wafuasi wengi, ligi inayopendwa, ligi inayo liwaziwa na wengi, manake ni ligi ya Uingereza ambayo pia awali ilikuwa na mfadhili Barclays, lakini pia wakaachana, hivyo basi sasa inafahamika kama Premier League. Na uhamisho, dirisha ile la uhamisho liwazi sasa, kwa hivyo wachezaji wameanza kugura kutoka klabu moja hadi kingine, na nianze basi na klabu ya Arsenal ambacho kimemsajili mchezaji huyu Sead Kolasinac. Majina haya ni ya kukata ulimi mpenzi mtazamaji, manake Huwa anasema si majina ya Kidigo haya ama ya Kenya ya Kiswahili. Kolasinac si majina ya kwehu. Ametoka klabu ya Schalke 04 ligi ya Bundesliga na amejiunga na klabu ya Arsenal. Hakuna fedha, lakini najua alipokea donge nono, maanake yeye kandarasi yake ilikuwa ishafika ukingoni na Schalke 04 na sasa amejiunga na klabu ya Arsenal. Kocha bado itakuwa ni Arsene Wenger na Alexis Sanchez pia atasalia katika klabu hii ya Arsenal. Kwa hivyo ni habari njema kwa klabu hii ya Arsenal kwamba wamempata Kolasinac na pia Alexis Sanchez amesalia papo hapo, hang'atuki habanduki. Naam, leo tunaangazia karibu vilabu vyote. Kipa huyu alikuwa Chelsea, lakini amegura kutoka katika klabu hiyo ya Chelsea, mabingwa wa mwaka huu wa ligi ya Uingereza hadi klabu ya AFC Bournemouth. Naam, ni nani huyu? Asmir Begovic. Lakini kitita ambacho cha uhamisho hajakizungumzia, maanake wengi wengi hupenda kuwa wasiri wasiri sana. Mwingine ambaye amejiunga na AFC Bournemouth ni mshambulizi wa Uingereza Jermaine Defoe ambaye alitoka klabu hii ya Sunderland. Na katika kandarasi ya Jermaine Defoe ilikuwa inasema kwamba iwapo klabu ya Sunderland ingeshushwa daraja basi alikuwa huru kujiunga na klabu yoyote ile anayoitaka. Hivyo basi akaamua baada ya Sunderland kushushwa daraja hadi daraja la chini, akaamua basi kugura kutoka katika klabu hiyo ya Sunderland hadi klabu hii ya AFC Bournemouth. Naam, mwingine ambaye ametoka kutoka katika klabu ya Chelsea, kumbuka kwamba Chelsea ndio mabingwa washikilizi wa ligi ya Uingereza, ni Nathan Ake. Kitita akijazungumziwa sana, wengi wamesema ni siri siri sana, manake nafikiri hataki kujua, hataki kutueleza je ni pesa ngapi, lakini amejiunga na timu gani? Amejiunga na AFC Bournemouth. Hivyo basi msimu huu ama msimu mpya wa mwaka 2017 2018, timu hii ama klabu hii ya AFC Bournemouth imedhibiti ngome yake na iko tayari kabisa kumaliza katika mabano ya timu 8 bora ama timu 10 bora katika ligi hiyo ya Uingereza. Nathan Ake amejiunga na klabu hiyo ya AFC Bournemouth. Naam, Chelsea imemsajili kipa mpya. Si mpya sana maanake amecheza katika ligi hii ya Uingereza, lakini alikuwa msimu jana alikuwa na himili na klabu hii ya Manchester City maarufu kama Noisy Neighbors, maanake hao na Manchester United huwa Noisy Neighbors, hao wengine Red Devils wanajibizana jibizana hapa na pale, lakini ni kipa mzuri, alikuwa Manchester City, lakini pale Manchester City alikuwa haumi namba sana, maanake mara nyingi alikuwa yuauma bench pale. Kwa hivyo ameamua kuenda hadi kwa Roman Abramovich, maanake Roman Abramovich ndio mmiliki wa klabu hii ya Chelsea. Willy Caballero amejiunga na Chelsea kutoka Manchester City. Naam, tuendelee tuangazie basi klabu hii ya Everton na imemchukua basi kipa huyu Jordan Pickford ambaye alikuwa msimu jana alikuwa anachezea klabu ya Sunderland na amenunuliwa, amesajiliwa kwa kitita cha pauni milioni 30 kujiunga na Everton. Everton klabu nzuri sana hii ambayo inaongozwa na Ronald Koeman. Na mwingine ambaye amesajiliwa na Everton na Ronald Koeman ni Davy Klaassen ambaye alikuwa nahodha kule klabu ya Ajax Amsterdam, na kitita kilicho cha usajili kilikuwa ni pauni milioni 23.6, ni milioni hizo pauni milioni 23.6. Kumbuka kwamba klabu ya Everton tarehe 13 mwezi huu wa Julai watakuwa wanatoana kamasi na Gor Mahia, maanake Gor Mahia ndio mabingwa wa dimba lile la SportPesa Super Cup. Hivyo basi wana kibarua dhidi ya Everton na wamesajili, maanake nafikiri pia kiwewe dhidi ya Gor Mahia kimewafanya pia kusajili vigogo, maanake Sandro Ramirez kutoka klabu ya Uhispania ya Malaga amejiunga kwa usajili wa pauni milioni 5.2, huku mchezaji wa zamani wa Manchester United kiungo ule wa nyuma beki wa kupanda na kushuka Michael Keane naam, kutoka Ajax huyu, fikiri ilikuwa ni Aston Villa.
kwa pauni milioni 25 ambazo huenda kitita hiki kikapanda hadi milioni 30, lakini Manchester United itapata takriban pauni milioni kama 7 kutokana na uhamisho huo huo wa Michael Keane. Naam, tuendelee mbele na sasa tuko katika nguvu mpya ya ligi hiyo, Huddersfield Town ambayo imesajili Laurent Depoitre kutoka FC Porto, ligi ile ya Ureno. Nakwambia majina ile nitakata ulimi hapa. Sasa mtauona huu ulimi hapa. Kwa sababu ya kina Laurent Depoitre kutoka FC Porto ambayo ni ya ligi ya Ureno, na huu bwana kutoka katika klabu ya Manchester City, majamaa ambao kidogo walikuwa haumi namba, lakini ndio hivyo wampata, wamesajiliwa na nguvu mpya ambayo ni timu hii ya Huddersfield Town, Aaron Mooy. Ni ligi hii ya Uingereza, ni uhamisho. Na sasa tuelekee katika mabingwa wa msimu uliopita Leicester City ambao wamemsajili Sam Hughes kutoka timu ya Chester. Kitita akijazungumziwa ni siri sana, kimbanwa sana, kana kwamba wataki watu wajue bana. Kisha pia wamemsajili mchezaji huyu mzuri sana Harry Maguire kutoka katika Hull City ambayo ilishushwa daraja kutoka katika ligi kuu hadi ligi ya daraja la kwanza. Kitita kilikuwa ni pauni milioni 17 ndicho ambacho kilitumika katika uhamisho huu wa Harry Maguire kutoka Hull City hadi Leicester City. Tuendelee mbele. Naam. Sasa tuelekee hadi klabu ya Liverpool Football Club ambapo wamemsajili nani? Dominic Solanke ambaye ametoka klabu ya Chelsea na kutoka katika klabu ya Chelsea ilikuwa kwanza fedha ama kile kilichotumika ni sare, manake alipitia katika zile kesi zile za lazima bwana nataka kuenda, sichezi hapa, mbona msiniruhusu, naye akaruhusiwa baada ya kukata rufaa. Ndio unaona hapo by tribunal. Na mwingine ambaye nguvu mzuri sana, mchezaji mzuri sana huyu ambaye amejiunga na klabu hii ya Liverpool ni mchezaji wa safu ya kati Mohamed Salah ambaye aliwahi kuchezea msimu jana, alichezea AS Roma ligi ile ya Italia, na pia alikuwa nguzo muhimu katika klabu ya Chelsea, lakini hakucheza kwa muda manake hawakumpatia nafasi sana katika klabu ya Chelsea. Akagura kwa mkopo hadi klabu ya AS Roma, na sasa AS Roma amejiunga sasa rasmi na klabu ya Liverpool. Brendan Rodgers mwanipeleka mbio sana Raul bwana, naomba unirudishe nyuma bwana. Nilikuwa namzungumzia huyu bwana anaitwa Mohamed Salah, lakini wewe najua si jamaa wa Liverpool, najua ni jamaa wa Wigan na hapo. Naam, kutoka AS Roma jamaa huyu Mohamed Salah, Misri huyu amejiunga na klabu ya Liverpool kwa pauni ama kitita cha pauni milioni 39. Ni uhamisho huu, wachezaji wanalipwa fedha nyingi na lakini pia tikitaka zao ni nzuri sana. Tuendelee mbele. Naam, kabla kuzungumzia Bernardo Silva na Ederson ambao wamejiunga na Manchester City, pengine mwelekezi wangu Raul uniruhusu nipige tama la maji, lakini kabla ya hapo niwakumbushe tu watazamaji wetu kauli ile ambayo nimeuliza katika mitandao ya kijamii, maanake nimekuuliza baada ya KPL kubambika, maanake wameoana na kampuni ile ya Bamba Sport. Sasa hao ndio watakuwa wanapeperusha michuano hiyo moja kwa moja, na kuuliza katika mitandao ya kijamii, je, baada ya KPL kubambika, je, kupeperusha michuano hiyo moja kwa moja kutainua hadhi, kutainua ukuaji wa ligi hiyo ya SportPesa Premier humu nchini? Sema nami at Hassan Juma, mwenzangu ni at Abul Ahmed Makala, kama kawaida ni hashtag Malamareli Zilizala Viwanjani, na pia unaweza weka hashtag KTN News. Nitapitia rafa zenu baada ya muda usiokuwa mrefu. Napiga tema la maji manake bado naangazia uhamisho, manake hii ni ligi ambayo inapendwa sana na najua kila mtu wapenzi wa michezo haswa soka, bila shaka hata kama unashabikia FC Leopards ama Gor Mahia ama Sofapaka, pengine una timu ile katika ligi hii ya Uingereza. Nitaangazia ni kina nani ambao amegura wapi na pesa ambazo zimetumiwa ni pesa ngapi. Lakini usicheze mbali mpenzi mtazamaji, endeleeni kuwa nasi.
This is KTN News.